Kwa hivyo nimechukua tu fursa hii ya kutoa shukurani hii, lakini tuna imani kama baada yenu nyinyi pia tuna promotion nyingine inatakiwa iandaliwe, tuwapate tena wanafunzi wengine wapya watakaokuja, tupate wanafunzi wengine ambao watakaokuja kwa ajili ya kupata na wao elimu hii. Nadhani kwa upande wenu nyinyi tutakuwa tumetosheka mpaka hapa. Leo mtapata fursa ya kupata vyeti vyenu na mtapata fursa ya kwenda kujiendeleza na nyinyi huko mbele, na muwasaidie wengine kama jinsi na nyinyi mmesaidiwa. Itakuwa ni bora zaidi. Mtu ukisaidiwa, basi na wewe jifunze kusaidia. Mara nyingi watu wanasema tunatoa pesa zetu, kwa hiyo inabidi niirudishe pesa yangu niliyoitoa. Watu wenye kusoma ilmu za kizungu anatizama kuanzia somo la kwanza mpaka la 12 anatoa pesa. Siku atampa ofisi, amekaa ofisini kuweka saini tu kwenye karatasi ya mtu, anasema siweki saini mpaka na mimi nipewe hela, kwa sababu nimesoma kwa pesa, nimetumia gharama zangu za fedha. Kwa hiyo alhamdulillah, ukisaidiwa ni vizuri na wewe usaidiwe, lakini hata kama mngelitoa pesa, kusaidiwa tu ni kusaidia ni kitu bora sana, watu hawajui tu. Basi inshallah, mimi nadhani katika ratiba ambazo tunategemea za baadaye zipo nyingi ambazo Mwenyezi Mungu akipenda zitakaa tu salama kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Tulikuwa na mpango wa kuweza kufungua maatelier de couture katika sehemu mbalimbali na miji mbalimbali, na tuweze kuwasajili wanafunzi ambao waliyesoma hapa kwetu, lakini hilo lingali katika procedure zile, na tunategemea insha Allah takapofikia kila kitu kitakaa vizuri, kwa sababu tu ya matatizo ya corona baada ya kuingia ulimwenguni imekuwa ni mtihani, matatizo ni mengi ya huku na kule, lakini ratiba ambazo tunazo mashallah kikuweza kuweka maatelier sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza wale waliyepata elimu yao hii. Alhamdulillah, tuombe tu dua na tuzidi kumtegemea Mungu, tuna imani tutafika katika hayo yote tunayoyakusudia inshallah. Kwa hiyo nimepewa nafasi tu ya kutoa kilma kichache na kuzitoa shukurani hizi za dhati kwenu nyinyi. Nadhani hivi tunaweza tukafikia katika kipengele kidogo inshallah. Sikie muratibu namna amepangilia ratiba zake inshallah.
Naam. Naam. Nafikiri mlimsikiliza Sheikh amezungumza. Ni kweli ratiba ni nyingi ambazo tumeziandaa, na hata hivyo labda kabla hatujafikia kwenye hayo maatelier de couture, maana tukitizama hivi sasa kwenye mji yetu atelier de couture ambazo zinapatikana nyingi ni wale wa ndugu zetu wa mkono wa kushoto, na hizo atelier kwa upande mkubwa zinawekwa na makanisa, na sisi tunapeleka kwao, ni maana tunaenda kulipa huduma kwa kanisa. Hii ni sababu moja itupelekea sisi kuanza kwanza mafunzo, na baadaye tutafikiria nini cha kufanya. Kweli kwenye ratiba ile ilikuwepo ya kuweza kufungua maatelier, lakini ubovu wa bahati kutokana na hili janga ambalo limeingia ulimwenguni, wale ambao walikuwa wanatusupport ilibidi wasimamishe, lakini hatutochoka. Kwa maana nafikiri wote anwani zenu zipo anwani, tunafikiria kukifanya katika mfumo mwingine, tunaweza kuwa tunanunua vitambaa na baadaye mnaitishwa kwa ajili ya kuvishona. Mashallah, mapato sio kwamba atakuwa ni ya masjidi tu, hapana. Mapato na nyinyi mnabidi mnufaike kwa mapato hayo. Hiyo ni ratiba ni fikra ambayo ipo na itafanyiwa na inafanyiwa kazi, na huenda siku za usoni itawekwa kwenye vitendo. Na hivi sasa labda pengine changamoto ambazo tunazo ni kwamba wakati wito unatolewa kwa wale ambao watakuja kujifundisha, tatizo kubwa ambalo tunalo ni Kwamba watu wanaweza kujiandikisha hivi leo watu 30, lakini tutamaliza tuko 12 au 10. Ni kwamba Waislamu hatuonei umuhimu hichi kitu, lakini tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu sisi kutuweka hapa ardhini ni kwamba alitupa jukumu la kuongoza hii ardhi chini ya misingi ya Uislamu, na ikiwa tutaacha hii ardhi iongozwe chini ya misingi ya kanisa, basi tutakuwa masuhulia huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitakomea hapa. Ni nafasi ya kumuomba Sheikh inshallah aweze kumuita kila mmoja kwa nafasi yake kuchukua cheti chake, itakuwa ni vizuri zaidi inshallah.
Labda jambo lingine ambalo nilipendelea kukumbusha wakina mama, mmepewa fursa ya kuweza kujifunza, lakini pia elimu hii isiwapeni kiburi, kiburi ambacho mkafikia labda kuwadharau waume zenu kwa sababu ya kuweza kuwa mmekuwa na vitega uchumi vya kimwili kwa kujisaidia kimaisha. Lakini ukitazama elimu ya mkono ni elimu nzuri sana ya kumfanya mwanamke asiwi na zile taharukatu kharijia, bimaana asiwi na zile harakati za kutoka na kuingia. Anakuwa ni mwenye kukaa sehemu moja na uchumi wake anaupata akiwa sehemu moja. Na hiyo ndiyo tumefunzwa sisi na ummati, yani katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke amepewa kufanya kazi za ndani tu, kufanya shughuli za ndani, kama jinsi Mtume aligawa kazi za ndani kati ya Ali na Fatima. Ali awe na shughuli za nje, lakini Fatima awe na shughuli za ndani. Kwa hiyo mwanamke shughuli zake ni za kuzungukia kwake tu. Kwa hiyo ukiwa labda una mashine yako unashonea ndani, basi Uislamu unapenda hivyo kuliko ni kuwa na shughuli za kutoka na kuingia. Kwa hiyo hii ni kazi nzuri sana ambayo mmeweza kuipata, haikupeni fursa sana ya kuwa na harakati za nje, bali mnakuwa na harakati za ndani na ni vizuri zaidi. Lakini pia wengi wenye kushonesha nguo ni wanawake wenzenu. Wanamume ili kuonekana wanawapimapima wanawake, kuwashikashika kwenye mwili inakuwa haipendezi. Lakini wanawake nyinyi mkaigua, watu wakawa wanakuja wanawake wenzenu wanakufuateni nyinyi, ni bora zaidi, tunakuwa tumenusuru pia na hili balaa upande fulani. Kwa hiyo tunakuombeni mlizingatie hili inshallah, ni jambo la kheri na lenye kupendeza. Hivyo tutachukua fursa ya kuweza kuwatangazieni sawa na orodha nimepewa hapa. Kuna watu ambao naona wametoka na distinction na wengine wana grand fruit na wengine naona wana fruit, mashallah. Kana kuna waliofanya vizuri sana zaidi, lakini naamini naona kuna satisfaction pia, alhamdulillah. Ama kwenye upande wa kwanza, tunaanza na upande wa kwanza. Aliyebahatikiwa kuweza kutoka na distinction katika upande huu, na watatu wanne wametoka na grand fruit, na watatu wametoka na fruit, na mmoja ametoka na satisfaction. Alhamdulillah. Kadiri mtakavyokwenda mnafanya kazi, najua experience itaendelea kubwa tu. Haya, wa kwanza hapa tunamuona ni Gahimbare Aziza, ametoka na distinction, mashallah. Barakallahu fiki, mashallah. Mwenyezi Mungu akuzidishie juhudi za kheri katika harakati yako ya Simama za asimama wewe. Nani? Amepata distinction, mashallah. Alhamdulillah. Hapa tumepata watu wanne ambao Wako sawa, hakuna aliyemshinda mwenzie. Haya, tuna Ndayisenga Rahma, Ndayisenga Rasiba amepata grand. Mashallah. Haya, mwingine alipata grand prix pia ni Munezero Amina, naye amepata grand prix, mashallah. Mwingine amepata grand prix ni Zedi Khamis. Mashallah. Wanaume mmeshindwa na wanawake bwana. Wanawake wamekushindeni. Haya, anayefuata ni Khadija Mlisho na ana grand prix. Khadija Mlisho na grand prix. Hao ni wanne ambao wamepata grand prix. Ama walipata free pia, tuko na Maisha Kio Nana. Maisha Kio Nana amepata free. Nadia. Aliyefuatia mwingine na yeye ni alipata free pia, Nyandwi Machozi amepata free na yeye pia, mashallah. Mwingine alipata free ni Nduwimana Madina. Nduwimana Madina hakuja. Haya, walipata satisfaction ni Nduwimana Ashura. Nduwimana Ashura amepata satisfaction. Mashallah.
Tisa nyumbani.